Time.
Acha niwapigie story. Sasa last week I lost my phone. Yes. Na ni simu ilibaiwa cash, si alipa mdogo mdogo. So hii pilika pilika, like you are stressed, simu yako imeenda, vitu zako zimeenda. So I reached to a friend and told him, I lost my phone and I'm really in need of that phone na hata haijamaliza 6 months. Akaniambia, by the way, I have a friend of mine mwenye naweza kusaidia kutrack hiyo simu. Yes, alitrack hiyo simu. After kutrack simu, that was on a Tuesday last week. Akaniambia enda police station, ufike hapo useme umetumwa na, let me just give the other, let me use names yenye si zao. Enda utafute mtu anaitwa Ochieng. Ukishafika hapo tafuta mtu anaitwa Ochieng kwa hiyo police station. Nilifika police station, hakuna mtu anaitwa Ochieng. No one is called Ochieng there. Hadi nikatafuta hadi kwa choo, hakuna mwenye anaitwa Ochieng. That was on Tuesday. Akaniambia just go back home. Ni kama Ochieng ashafunga kazi, atakuja kesho asubuhi. Yes, I did that. On Wednesday in the morning nilirauka huku by saa 1. I called him nikamwambia, by the way, ndio natoka kwa nyumba. Hiyo napigia huyo DCI, huyo DCI anaitwa, let me give him a name, Collins. Collins akaniambia, by the way, just rush, nakuja leo kazi. Nikafika pale nikampigia simu. I'm like, I'm here and just tell Ochieng to come, I'm here. Hiyo time sikuwa nimetuma pesa. Sikuwa nimetuma pesa. Akaniambia you'll just have to wait mpaka saa 4. I'm like, nimekuja hapa saa 1 asubuhi. Nikasema, ah, by the way, mimi ndio mtafutaji achoki. I waited for that time hadi saa 4. I called Ochieng, I called, yes. I called Collins. Collins, huyo Ochieng wako afiki. So I decided niingie tena kwa hiyo police station niulize, by the way, nimetumwa hapa na Collins na amenituma kwa mtu anaitwa Ochieng. So tell me why everybody in that police station ajui mtu anaitwa Ochieng. I'm like, wameniambia ni oria oria hivi anaitwa Ochieng. Hayuko ati hayuko. I'm like, hi. Mimi nikatafuta hadi kwa choo sikupata Ochieng. Ilikuwa hiyo Wednesday. We nikakaka, imagine nikaa police station hadi saa 12 from saa 1 gizi. Ati amesema anakuja, alikuwa ametumwa na mkubwa anakuja. Guys, that's Monday imeenda hivyo, Tuesday imeenda hivyo, Wednesday imeenda hivyo. So on Thursday I called him. I'm like, bwana, kama Ochieng yuko kwa hii nini, sirudishe tu pesa yangu nichukue simu nyingine mpya. Nichukue simu nyingine mpya juu sasa ni kama huyo Ochieng yuko. Akaniambia, oh, relax. Mpaka sasa hii nawaongelesha. I sent that money, akaniambia ndio anaingia. Ilikuwa around saa 4. I still have the text. Ati ndio anaingia sasa, wewe tuma tu pesa, mwende mchukue simu. What the fuck? Until now sijaipata simu. Inamaanisha, acha niwaambie, unaona hii like hakuna mtu unaweza trust. Trust me. Hakuna mtu unaweza trust. Like it's very tough. Imagine somebody calling himself a DCI, CID, something of the sort. Just went with my money like that. I've been calling him, he's not picking my calls. I think I'm in blacklist. But sasa kitu nafanya, mimi nimemwachia tu hiyo pesa. I'll just have to get another phone and that's how my life is. And I want to tell you people guys, eh? Aki chungeni sana. People are thieves outside here. And that's how my phone ilipotea, pesa ikaenda. Currently sina simu. Sina simu, I'm just there. Well, guys, so tunaweza trust akina nani? Huyo ni design ameenda na pesa yangu. Hata nikamtumia voice note, nikamwambia by the way, sasa si ufanye hivi. Kwanza vile nilikuwa namtumia ndio nikamwambia by the way, mimi ni ile mtu mwenye hajiwezi. Nimejaribu tu nipate hiyo pesa nikutumie juu I want that phone back. But if you really have a heart, please just return the money. Tuseme hata kama anaweza ona hii video, mwambie tu Mungu aingie tu kwa roho yake anirudishie hiyo pesa. I get another phone. Hata kama naweza chukua yalipa mdogo mdogo. At least nitakuwa na simu. So who should we trust, huh? Umaikoniwa? Mimi nilikoniwa hivi nikiona tu na macho hivi hivi. Naambiwa niende pale nitafute mtu anaitwa Ochieng, na huyo Ochieng hayuko hapo. Everybody ajui. Like huwezi niambia kwa nini yote mtu ajui Ochieng. I'm like, are you okay? Nikamwambia by the way, mtu umenituma kwake hayuko kwa hii police station. He's like, ah, wasemangi ya ukweli, wasemangi ukweli guys. Watu wanadanganya hapa nje. Take care of yourselves. Na hivyo ndio pesa yangu iliendanga. I've been crying for that money by the way. Nishanga shanga tu sasa. Mungu tu, just talk to that guy. Ingie tu kwa roho yake anitumie tu hiyo pesa yangu nifanye nayo shughuli nyingine. Unajua saizi maisha yote saizi ni simu. Kama huna simu there is no way you can survive. Na hivyo ndio niliporwa hii tao. But ni sawa. Akirudisha ni sawa, asiporudisha pia nimemwachia. Mungu anajua. But just know sina simu. Akiona hii video mwambie tu mimi sina simu, sina kabisa.